Chuo Kikuu cha Mafunzo ya Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta kimefungwa leo kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kuandamana na kuzua fujo.
Wanafunzi hao waliandamana wakilalamikia kile wanachodai ni ukosefu wa usalama chuoni humo kufuatia kujeruhiwa kwa mwanafunzi au wanafunzi wawili wanaodaiwa kudungwa visu na majambazi.
Ilikuwa hali ya mguu niponye, huku shughuli za uchukuzi zikikatizwa katika barabara kuu ya Thika baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT kuacha masomo na kutoka nje kwa maandamano eneo la Juja. Wanafunzi hao walisababisha msongamano mkubwa wa magari katika barabara kuu ya Thika eneo la Juja. Maafisa wa polisi walikuwa na wakati mgumu kudhibiti hali hiyo, huku wakilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wanafunzi hao. Wanafunzi wa chuo hicho wanadai kuwa wamekuwa wakishambuliwa na majambazi kila uchao na wakuu wa chuo hawajawajibika.
This semester in the last one week kumekuwa na two students wenye wamekuwa stabbed hapa Gate B. Na hizo cases tunaambiwa kuna watu wengine wenye wanafanya boda hapa wanakuwa involved kwa hizo cases za ku attack students as early as 8 p.m.
Wanafunzi wa chuo hiki kilicho katika mtaa wa Juja, kaunti ya Kiambu, waliagizwa kuondoka kwenye majengo yote ya shule na kwenda makwao kufikia saa 6 mchana wa leo. Licha ya chuo hiki kuwa karibu na kituo cha polisi, hali ya usalama ilizidi kuwa ni tatizo kuu.
Hiyo case polisi wa Juja anakuja, kesi inapelekwa, inakuwa inakaa for two days, unasikia kesi iliisha, students they are suffering, kuna wengine wamekuwa admitted hospitali, hatujasikia kuna mtu ameshikwa.
Hii ni mara ya pili kwa wanafunzi hawa kufanya mgomo kutokana na kile wanadai ni kudorora kwa hali ya usalama chuoni. Mwezi wa pili mwaka huu, mwanafunzi alifariki baada ya kuvamiwa na majambazi. Mark Masai, NTV.